Naomba tumwelekeze mwenyekiti. Mwenyekiti apewe jembe ili naye aweze kushiriki. Mwenyekiti akabidhiwe jembe. Wote naomba tuingie kwenye uwanja, wote tuingie kwenye uwanja tafadhali. Kila mmoja awe na shughuli ya kufanya wakati wa habari.
CCM safi. Sina budi ya kusema asanteni sana, na ninawaomba tuendelee kuutunza kiwanja hiki, na kwa sababu mradi wetu ndio unaokuja hapa. Ndugu zangu viongozi wa jumuiya zote, wa jumuiya ya wazazi, viongozi wa kata zote 29, mradi huu utapofikia tamati na utapoanza kufanya uzalishaji wake, na imani itainua uchumi wa kata zote 29. Si mradi wa wilaya Tabora Manispaa peke yake, bali ni mradi wa jumuiya ya wazazi wilaya Tabora Manispaa pamoja na kata zake. Ndugu zangu viongozi, tunakokwenda kule kama wasemaji waliosema, na sisi tuangalie, na sisi tubuni, na sisi tuhangaike, tujue tunafanya nini ndani ya kata zetu, tunaanzisha miradi gani ndani ya kata zetu. Sisi kama wilaya, msemaji aliyopita, tupo kwa ajili yenu. Wapo wawekezaji wengi, wapo wadau wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaingia na kutoka. Kwa hiyo tunawaomba muamke kule mliko. Ndugu zangu, sijaja kuongoza ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye jumuiya hii kutafuta umaarufu. Nimekuja kwa ajili ya kuitafutia umaarufu Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake ya wazazi kwa ujumla. Tusipeane sifa za kudanganyana au za kuongeana kwenye majukwaa, tupeane sifa za kutoka moyoni. Kwa sifa zote zilizotoka leo hapa, kama kweli zimetoka moyoni kwa wana CCM kupitia jumuiya ya wazazi, nimezipokea na Mwenyezi Mungu na imani amezipokea na ataniongezea uwezo wa kuweza kuwaongozeni nyinyi. Na waomba kwa kengele hii tulioipiga na mkatuitika na jua hili ambao tuko juani, tulikuwa tuna uwezo wa kuweka maternity, tuliamua kuleta mziki na tungeshinda hapa, tungechapa kazi, tungekula na chakula bila matatizo ya aina yoyote, kwa kupitia kiongozi wenu wa jumuiya ya wazazi Mwinyi Pembe Mrisho Mlingilili. Lakini kwa hili lililomtokea ndugu yetu, hatuwezi kuwa tuna huzuni wa msiba alafu sisi tunakula ubwabwa hapa. Hapana, bora tufanye kumbukizi hii ya jumuiya ya wazazi, wiki ya wazazi ya wilaya, alafu baada ya hapo tukaungane na ndugu yetu. Ndugu zangu, jumuiya ya wazazi kama walivyosema ndugu zetu ni jumuiya kubwa katika jumuiya zile tatu. Hii ndo nilikuwa ya kwanza, nimekwambia imeundwa mwaka 1955 ndiyo imezaliwa jumuiya ya wazazi. Kama alivyosema msomaji, kipindi hicho chama kinaitwa TAPA. Angalieni mambo hayo. Leo hii jumuiya hii ambayo tunaoienzi sisi, kwa nini tuiletee masihara? Kwa nini tuiletee mchezo? Tupingane na wale wanaotuchafua ndani ya makata yetu, tupingane na wale ambao bado wanatutenga katika makata yetu. Kuna kata nyingi zinatengwa kwa ajili ya jumuiya hii, eti inafanya kazi. Nilizunguka kata 28, lakini ikaonekanika mimi natembea na wagombea. Nilikuja kunikata zenu na mgombea hata mmoja. Nani nilikuja nikamwombea kula, lakini kuna watu walizuka na maneno, maneno yalifika hadi mkoani. Lakini viongozi waliokuwa imara na sahihi walishuka hadi wilayani na wakauliza, wakasema mwenyekiti pamoja na kamati yako ya utekelezaji, endeleeni na ziara yenu, pigeni kazi. Na mimi nawaambieni nyinyi, shukeni matawini mkachape kazi. Jumuiya ya wazazi wilaya Tabora mjini tumeanza kazi, na ili kila siku nalisema tupige kazi. Wataosema waseme, sisi kazi mbele. Na uwezo tunao, nia tunayo. Sababu kwa nini tushindwe? Kwani wao wameweza wana nini? Alafu sisi tushindwe tuna nini? Kama vitenge na sisi tutavaa, kama tisheti na sisi, Kama kazi na sisi, kama mradi na sisi. Tunawaomba wadau wa wilaya Tabora Manispaa, lolote tutawaleteni tupokeeni. Tupo kwa manufaa ya ajili ya jumuiya pamoja na chama, hatupo kwa manufaa kwa ajili ya Mwinyi Pembe pamoja na wajumbe wake, rahasha. Na ninakuomba mjumbe kamati ya utekelezaji ambao tunaingia kwenye vikao, jumuiya yangu ilisimamishiwa viongozi takribani huu mwezi unaweza kuwa watano. Ninaomba tutapoingia kwenye kikao na wewe uwe miongoni mwa kunisemea kwamba viongozi wangu warudi. Kata zao zimekataa kufanya chaguzi kwamba viongozi wao wanataka warudi wafanye kazi wale wale. Yale ni makosa ambayo walikuwa wanatakiwa wakanywe na watakanyika, waelekezwe na wataelezeka. Kwa hivyo ninavyokuomba tushirikiane kama viongozi wa wilaya yetu ya Tabora Manispaa, viongozi wetu ambao waliotoka jumuiya ya wazazi tuwaweze kuwarejesha na waendelee kuchapa kazi. Hivi ninavyoongea viongozi hao hawafanyi kazi, na kule walikuambiwa wakaimishwe, baadhi ya wale makaimu wamesema hapana, tunataka viongozi warudi wafanye kazi. Ndugu zangu, sisi tupo kwa ajili ya wanachama hawa, na hawa wanachama ndio waliotupigia kula. Kama tutashindwa kupaza sauti, nani atawapazia sauti? CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu wanajumuiya ya wazazi, jumuiya yetu imeshakuwa inatukanizwa kwamba sisi tunatembea na wagombea. Haki ya mwanachama ni kuchagua. Naombeni, kama unajiona unatosha, kiongozi wa jumuiya ya wazazi, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, chukua fomu, omba nafasi yoyote. Hiyo ni haki yako, lakini zingatia kanuni na katiba na sheria za chama. Muda ukifika unaruhusiwa kutangaza nia. Ndugu zangu, tunaomba vikao vifanyike katika kata zetu. Tuwahamasishe viongozi waliokuwa bora wachukue nafasi za serikali za mitaa. Huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, sio muda mrefu daftari la kudumu la mtaa linaanza kuandikishwa. Tuwe na makini na watu ambao wataochukua nafasi hizo kuandikisha. Tuangalie watu ambao wataokuja kujipandikiza, kuja kuandika majina yao ndani ya mitaa kwa ajili ya kuwaingiza viongozi ambao hawatutoshi. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kuna watu wana uchu sana na madaraka, lakini nafasi ya kazi hawaziwezi. Anataka madaraka kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Tuwaangalieni watu ambao wanaojitoa ndani ya chama chetu. Wapo watu wanaonekana dhahiri kila siku. Naweza nikanukuu kauli ya rais wetu mstaafu Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, aliwahi kutamka, unayesenya naye kuni ndiye utaota naye moto. Kama sijasenya kuni na wewe, kuni moto wangu uoti. Ndugu zangu, hatupigiani kampeni. Wanaotubeba kwenye matatizo yetu ndio hawa, na sisi tutawasikiliza kama wataingia kwenye mitiririko ya kugombea. Tusidanganyane, mtu anatoka Dar es Salaam alafu anakuja hapa kutuambia habari za nafasi yetu, wakati sisi tuna matatizo yetu ya miradi yetu, hawataki kuonekana. CCM oye! CCM safi! Wanaipuli Molo anatosha, msiumbe Molo. Tusifanyaje? Nayeongea mimi nimetembea kata 28 nikitumia gari yake. Kata 20 nikitumia nini? Ukiangalia katika watu ambao wamo ndani ya Chama cha Mapinduzi wenye fedha, hatuwezi kumweka Molo. Lakini Molo alijitolea kwangu mimi kama mwenyekiti jumuiya ya wazazi na pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, alitukabidhi noa yake hii hapo, akatuambia chukueni mpaka mtapomaliza ziara yenu. Lakini licha hivyo kuna mikutano mingi sisi tunakuja hapa, na licha hivyo wanaipuli mpo vizuri, hakuna kwamba jambo lenu ambalo halifai. Kila jambo kwenu linafika na linafanya na linafanikiwa. Hongereni sana Ipuli, hongereni sana. Lakini nawaombeni kabisa, Chaguzi bado, muda kutangaza nia kupitia madiwani bado. Tutembee na viongozi ambao bado wako. Huu muda sio bado, yani ukataliwi kugombea, unaruhusiwa kwa sababu haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ila tunachokosea sisi, tunaanza mapema muda kati bado miluzi mingi tunampoteza mbwa kuwinda. Kwa hiyo tunapoanza kuwapigia kelele viongozi wetu ambao wako madarakani, wanashindwa kutumalizia kazi zao ambazo walizokuwa wametuahidi. Tutawabania wapi? Kwa sababu utapotaka kuja kumbana mtu wakati unamtembeza kiongozi mwingine, kama mimi kiongozi nakwambia kamwambie fulani afanye. CCM oye! CCM safi. Na nyie ambao mnaotaka nafasi za watu ambao bado wako madarakani, tunawaonya muda bado. Subirini muda ili muweze kuingia. Kipenga kikipigwa ingieni. Fanyeni mnavyoweza, hakuna atawagusa. CCM oye! CCM safi. Tunajuana. Naweza nikawaambieni siri moja, si kwamba tunatishana. Baada ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Tabora Manispaa, nilivyoingia mle bado na vikao mle viliniona vinatosha, nikachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya maadili. Kwa zile buti zinazopigwa huku chini, ndugu zangu, usiseme kwa vile kule kuna mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi anaingia kamati ya siasa, napojadiliwa nimefanya makosa atanisaidia kwa sababu ni mwenyekiti wangu wa wazazi. Lakini kule kule tena kwenye kamati ya maadili yupo nani mwenyekiti wangu wa wazazi ni mjumbe wa kamati ya maadili, atanifuatilia. Hilo si hapo, mtanisamehe. Kanuni mnazo, katiba mnazo, nyenendo na tabia za Chama cha Mapinduzi zinatambulika. Kwa hiyo ukijikwaa, mpira ukitengwa pale, mimi nitapiga filimbi tu. Mpigaji afanye nini? Apige mpira. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye CCM penalty zipo. Cha msingi ni kwamba kucheza faulo ni dhambi. Tuna malenzimeni wa pande zote mbili, tuna makamisa wapo. Kwa hiyo ndugu zangu, mwana CCM ambaye hataki kuchukua kadi ya jumuiya ya wazazi, umri wake umeshazidi. Tunaomba wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, awe mwana CCM wa kiume, yeye anatakiwa awe na kadi mbili, ya jumuiya ya wazazi na ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wa kike anatakiwa awe na kadi tatu, UWT, wazazi pamoja na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti wenu ni mimi na sina longolongo, sina matatizo. Kuna shida katani kwenu nite, mimi nitakuja. Hii shughuli tunaoifanya hapa imefanyiwa figisu sana, isifanyike, tuifanyie uchochoroni, tufanye nini? Mimi nikawa naitika, lakini mwisho wa siku niliwaambia wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji tunafanya na tutaifanya hadharani na itafana na Mungu atatusaidia, watatuitika watu, na kweli mmekuja. CCM oye! CCM safi. Naombeni viongozi wangu, kashirikianeni na viongozi wa chama ambao ndio wanaotulea sisi, muweze kuwaambieni, kuwashirikisha kwa mambo yenu, tufanye mambo yetu yafanikiwe ndani ya kata zetu, hususan makatibu kata ndio walezi wa jumuiya zote ndani ya kata. Asikukwepe, una jambo lako mfikishie, ili asije kukwambia umelifanya kinyume na sheria. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, leo tuna msiba na mkutano unazidi kuwa mtamu hadi muda hadi muda. Ndugu zetu wa kata Ipuli, tunaomba muwe mfano kama huu mliowapa mfano wa kata zingine. Jamani, viongozi wa jumuiya ya wazazi kata zote, hebu tuigeni mfano wa kata Ipuli. Kata ya Ipuli sio kwamba hawana migogoro, lazima tuseme, mimi ni kiongozi. Wana makando kando mengi sana ndani, lakini huwezi kuyasikia wameyatoa nje ya kata yao au wameyapeleka wapi. Wape shughuli na saa hiyo hiyo nakutimizia. Kwa hiyo utajua kama wana makando kando. Wana shida hawa, tumewaletea shughuli, shughuli imefanyika hapa. Sasa nachowaomba ndugu zangu, mimi sasa hivi sintokuwa nachagua kata ina diwani ana uwezo, ina diwani hana uwezo, wana umoja hawana umoja, wote wa kwangu. Kwa hiyo tilipu hii tapeleka kikao popote, iwe mjini iwe kijijini. Maki kuna kata zinazohesabika za kupewa vikao, Isevya, Mapambano, Ipuli, Ng'ambu. Sisi wengine kwani kata zetu zina nini?
Hasa naomba mimi popote ninaposema kwamba naleta kikao Kanyenye, napeleka Tambukareli, napeleka wapi, sitaki sababu. Na nini anasema maana yake? Kwa maana hiyo kiongozi wa kata kakae vizuri na viongozi wako kuanzia matawi. Ukiweka mjumuiko kuanzia matawi, hakuna kikao chochote kitachokusumbua. Lakini kama nyinyi wanne pale nani katani mmejiweka wanne hivyo hivyo, na kweli hautaweza kufanikiwa. Nendeni mkaweke mjumuiko pamoja na chama, lakini pamoja na UWT, pamoja na vijana. Jiwekeni kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote, shughuli yenu wahusisheni wote ili tuweze kufanikiwa.